Wapi makofi kwa Yesu asubuhi ya leo? Patia Yesu makofi kwa wema na fadhili zake. Amekutenda mema wiki mzima. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, Baba, pokea. Baba, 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 pokea sifa. Baba, pokea. Umenipa amani na furaha. Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Umenipa familia ya kupendeza. Baba, pokea sifa. Sifa, sifa. Haleluya. Baba, pokea. Baba, pokea sifa. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea sifa. Pokea, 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 pokea. Haya sasa, mpatie sadaka ya shukrani, sadaka ya makofi. Amekutenda mema, unaweza kutoa sadaka, sadaka ya makofi. Haleluya! Mpatie sadaka ya makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya! Oh, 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 furaha, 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 furaha. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Amani, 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 amani. Happy, amani, amani, amani. Upendo Yesu, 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 furaha Yesu, furaha Yesu, furaha Yesu, sherehe ya roho za furaha Yesu, furaha Yesu, furaha Yesu, furaha Yesu, furaha Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. I hope kila mtu amepata kiti. Hakuna mtu ameingia kwa mlango ya nyuma, si ndio? Amen. Thank you so much. So this particular moment, I just want to recognize, if you know maybe it's your first time to fellowship together with us, with all humility and love, we just want us, wherever you are, just be on standing. We want to know you. And nitaomba pia muweze kumfikishia kipaza sauti so that, yeah. One, we shall come here, maybe just tell us your name, maybe mtu amekukaribisha, tuweze kukujua. Bwana Yesu asifiwe. So maybe it's your first time to fellowship together with us, kindly, wherever you are, just lift up your hand, kindly. Thank you so much. You have a brother in the tent there. You have a brother behind here. Let us appreciate them. A brother behind there also. May God bless you so much. Thank you for taking courage to come and fellowship together with us. We are Apostolic Revival Center here at Kasarani. We really love you. We really love visitors. And I will invite you kindly, maybe from this side, our brother, just come share with us maybe your name, maybe person who has invited you to come and fellowship together with us. And we shall be able to appreciate. Amen. Let us appreciate him as he comes. Mbona mnamwangalia tu? Amen. Karibu sana brother. Karibu tena.
Madhabahu ambayo amekaliwa na makuhani, kanisa kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Brother James, nampenda Kristo sana. Kuja kwangu hapa, mimi ni brother yake Sylvester Mwalo, na tuko pamoja kwa ile wakati nakuwa hapa, tutakuwa pamoja. Barikiwe sana kanisa.
Amina. Karibu sana. Good job, Mr. Sylvester Mwalo. Thank you so much. Karibu tena wakati tunapokuwa Nairobi ama within, you're invited to come and fellowship together with us. Amen. Our brother from this side, kindly come and just share with us maybe your name, from where you are coming. Amen. Let us appreciate him as he comes. Karibu sana, brother. Yeah. Sanitize already.
Oh.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Charles Ouma Orete.
Amen.
Mimi ni mkaaji wa Lucky Summer.
Okay.
Nimeishi huku miaka mingi zaidi. So I was invited by somebody called Nicholas. So he told me there is a church called Asto. I don't know whether it is this one or
Yeah.
Asto. Yeah. Oh, okay. So basically, the reason why I came today to fellowship with you is I'm a politician. I contested the last election as an MP of Ruaraka. And this time again, I'm praying that if God allows me, I'll have to contest again. So basically, I've come to say thank you to those people who voted for me in the last election and to request those who never voted for me to do so this time round.
Okay.
See, wanasema the nearer the meat, the sweeter the bone, or the sweeter the bone, the nearer the meat.
Yes. Yes, true.
I don't know. Mnaweza chambua hiyo. So the reason why I came today specifically is because of this pandemic, there is a lot of challenges. And therefore, I negotiated like 300 slots to train youths in various fields from Miramar International College. And therefore, as a church and as a stakeholder within Lucky Summer or Ruaraka constituency, I found it good to come and give you some slots as a church. So basically, Pastor, 10 slot will be enough for you or 20 slot? At least 10. So as a church, I give you 10 slots to train in manufacturing, construction, film, and agriculture. Fully sponsored.
Amen.
Yeah. And again, now as I depart, as a pastor, you'll pardon me, just 2 minutes. As a politician, no, we are the same with pastors. Pastors do the spiritual aspect.
Yes.
With us, we do the physical. Au namna gani, si ni kweli?
Yeah.
So as a resident of Ruaraka, I would like to request you that in the next coming election, Please elect leaders who can deliver services to you. Leaders who can make sure that resources are available. Leaders who can do infrastructural development. Because as a community of Lucky Summer, we don't have public schools, we don't have ECD centers, we don't have any public hospital. So what kind of a society are we? But we have elected leaders who earn salary and their money allocated to the people of Lucky Summer and the people of Ruaraka. We don't even have a playing ground. What we perceive to be the playing ground is for the Catholic Church. So when they decided to build it, we won't have any place our children will have to play. So where will we be as a community? Is that the kind of life we want to live for the rest of our life? I probably think not. So when time reaches 2022, make sure that the MC you are going to elect, mmemkagua mkono zaidi. Si ni hivyo? Don't just elect a leader because a vacancy has arises and therefore you have to fill it. No. Angalia mtu before you elect. Because if you do a mistake, that is a 5-year period. So like the last 10 years, there is how many? Mtoto amezaliwa 10 years ako na miaka ngapi? Without any resources, without any services. Si unaona as a society hakuna mahali tunaendelea. Yeah. So this time, hey, wazee, msi-elect tu because mmeambiwa mu-elect. Kagua mu individual mkono, sawa? Uangalie mtu anaweza deliver. Si ni kweli?
Right.
Yeah. Because this is home. Apart from the rural home, this is our second home. Because saizi ukigonjeka inastahili uende hosi wapi? Utaenda kwenyu ushago. Mtoto anaenda shule wapi? Si ni hapa? Mahali unatembea iko wapi? Si ni hapa? So we must make sure that our environment is safe, secure for each and everybody to do business, to live and to learn. Asanteni sana.
Let us appreciate Mheshimiwa incoming. Amen. Yeah, thank you so much, Honorable incoming, because he'll be the MP. Amen. And we'll appreciate having you nearby. And I saw a certain visitor on the other side also. Kindly let us come and use maybe a minute as we rush into the next step. Karibuni sana. Hajafika bado, mshachoka na hajafika. Amen. Na bado kuna mwingine pia pale nyuma. Karibia tu, karibu karibu, so that we don't take long. Amen. Just come closer, brother.
I'm too tall. Praise God. Praise God once more. Yes, my name is Duke Nyaberi. I'm saved and I love Jesus Christ. I'm a friend to Arthur Juma, and it's not my first time to be here. This is my second time. Is that the first time I did not get a chance to greet you. Yeah, I'm just within. For the time I will be within, I will be coming here to fellowship with you. But I do fellowship with the Redeemed Christian Church of God. God bless you.
Thank you so much, Brother Duke. Mungu akubariki sana. There are those who have been missing in action for quite some time. I would like to mention them wherever they are. Mrs. Okeno, kindly wave wherever you are. She came just recently. Karibu sana na ujihisi ukiwa nyumbani. Amen. Let us appreciate her once again. I can see Celestine behind there also. Let us appreciate her behind there. Amen. I can see Mama Bella, she's together with us. Let us appreciate her behind there. Amen. I can see Deborah. Deborah, she has been booking people and she's not present. But leo kazi imemwachilia. Let us appreciate her once again. Thank you so much. So at this particular moment, let us be on standing. We shall sing a worshiping song. Then thereafter, we shall be inviting the teacher. Okay, let us be on standing. Then pastor shall be in a comment, shall give a comment. Then we shall proceed. Karibuni sana. I feel blessed. Amen.
And we are privileged to be visited by a brother. I have forgotten the name.
Charles. You know, we need to remember that name more oftenly.
Amen.
So we have elected an MCA in this area whom I even don't know. We have nowhere to park. Water is flowing all over the place.
Tuna mahali pa kuegeza, maji inamwagika kila mahali.
I don't know whether you will make a difference.
Sijui kama utafanya utofauti, lakini twashukuru kwa kuja.
But thank you for coming. And whenever you come, we will give you at least some few minutes to speak to us.
Na wakati wote unapokuja tutakupa dakika chache uweze kuzungumza nasi.
Personally, I'm not a politician, so I may not use the words you can use.
Mimi sio mwanasiasa, siwezi tumia maneno ambayo unaweza tumia,
But it is important we encourage our very own people
lakini ni muhimu tunawatia moyo watu wetu wenyewe kuweza kuwania hivi vyeo,
to vie for these posts. And so we stand with you.
na tunasimama pamoja nawe.
I had actually told the young people that were at the gate not to put any chair in between here.
Nilikuwa nimeambia vijana pale,
As you can see, we are really being very careful so that our people are safe.
na tuko makini mno, msiweke viti kila mahali, ndiposa watu wetu wawe salama.
But we thank God for coming.
Lakini twashukuru Mungu kwa kuja, endelea kuja,
Keep coming so that we can elect our own.
ndiposa tuweze kuchagua wetu mwenyewe.
Amen.
Amina.
For those that have come to fellowship with us for the very first time,
Kwa wale ambao wamekuja kuabudu nasi kwa mara yao ya kwanza,
I want to warmly welcome all of you
ningependa kuwakaribisha mno kwa moyo mkunjufu,
and tell you that this is a place to be.
na niwaambie hapa ni mahali pa kuwemo.
Let us give them a round of applause once again.
Tuweze kuwapigia makofi ya shukrani.
Amen.
Amina.
And Brother Arthur will give all the new visitors, you will give them visitors cards. They will be able to fill so that we can get to know you better.
Tawapa ile kadi ya wageni wajaze, ndiposa tuweze kukujua vyema.
And after the service, we will have a brief session with the Roman Kitimo, the youth pastor, so that we will get to know what we are doing.
Baada ya ibada tutaweza kuwa na mkutano mdogo pale nyuma kwa hema, ndiposa
We have our program there. After you can wave one.
unaweza peperusha moja waweze kuona mpangilio wetu,
You can get to know how our meetings are done within the week.
uweze jua vile mkutano zetu zinafanyika katikati ya juma, na kisha Mungu atakubariki.
And I believe God will bless you. Amen.
Amina.
Thank you.
Asanteni. Welcome the worshipers. Our worshiping song thereafter shall be inviting praises.
Praises, praises. We want to sing some praises too.
Then we'll be inviting the teacher.
Two, yeah.
Makofi kwa Yesu. Cheza ya Bwana. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda sote ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ameniona, Yesu ameniona, na wewe amekuona. Bwana ameniona, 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 ameniona. Yesu amekuona, ameniona, Bwana amekuona, amekuona, Bwana amekuona, na yeye atakujibu. Yesu amekuona, amekuona, Yesu amekuona, amekuona. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. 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 Inua mikono useme ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Oh, inua mikono mama useme ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, inua mikono dada useme ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kweli inua mikono ndugu useme ni Bwana. Inua mikono. Waliomkataa wanakubali na kusema ni Bwana. Ni Bwana. Kweli inua mikono dada useme ni Bwana. Haleluya. Kweli inua mikono mama useme ni Bwana. Ni Bwana. Oh, inua mikono ndugu useme ni Bwana. Ni Bwana. Oh, inua mikono dada useme ni Bwana. Yesu ni Bwana. Na Jesus power. Oh, Jesus power. Oh, Jesus power. Yeah, Jesus power. Yeah, Jesus power. Yeah, Jesus power. Makofi kwa Yesu power. Jesus power. Yeah, Jesus power. Super power. Yeah, healing power. Super power. Jesus power. Yeah, Jesus power. Hallelujah. Super power. Yeah, anointing power. Yeah, Jesus power. Anointing power. Jesus power. Jesus power. Super power. Jesus power. Yeah, Jesus power. Super power. Jesus power. Super power. Hallelujah. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, Alfa na Omega, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hallelujah. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe tena. This is another great moment you're going to hear from the word of God. Praise be to Jesus. But I want to give an announcement that our offering we shall be giving after the preachings of the word. Praise be to Jesus. So if you don't have your envelope, kindly make sure you have your envelope together with you.
Hallelujah.
And I hope you have your Bible and a pen and a book. Praise be to God. Therefore, let us put our hands together as we're going to hear from the man of God as he comes to share with us. Let us put our hands together as we invite Pastor Makobe to come and share with us. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. Bado hajafika. Hajafika mahali hapa bado. Welcome so much, Pastor. Come and share with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ni asubuhi njema ambayo Bwana amefanya, na nahitaji kabla hatujaketi tutasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Hagai sura ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 4.
Going to read the word of God, Haggai chapter 4, chapter 1, verses 4.
Tunasoma,
Read by the grace of God.
narudia, Hagai 1, tutasoma mstari wa 4.
Haggai chapter 1, going to read verses 4.
Tusome.
Let's read.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenyu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Is it time for you yourself to dwell in your paneled houses, and this temple to lie in ruins?
Tusome mstari wa 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Now therefore, thus says the Lord of hosts, consider your ways.
Mstari wa 6 unasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
You have sown much and bring in little. You eat, but do not have enough. You drink, but you are not filled with drink. You clothe yourself, but no one is warm. And he who earns wages, earns wages to put into a bag with holes.
Let us all bow our heads as we pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you for the holy word that has been read before us, O King of Glory. You knoweth our needs, you knoweth our thinking, you knoweth, O Lord, our weak points, and that is why, Jehovah Lord, you have chosen to speak to us today. How I pray that you are going to anoint the speaker of the word of God, that he shall speak the oracles of the living God unto our lives and to our hearts today. That the word of God shall find room in the hearts of our listeners, that God, you shall become a blessing unto the church. For it is in Jesus' name we pray, trusting and believing. Somebody say amen.
Amen.
Amen. Tupate viti zetu.
Let's get our seats.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Christ Jesus.
Asante kwa ajili ya wageni wetu walioingia siku ya leo.
Thank you for our visitors who have come today.
Majina yangu naitwa Pastor Sulfano Amakobe.
My name is Brian Ambandu.
Mimi hapa ni kwetu nyumbani.
Here it is our home.
Mimi si mgeni kama wewe.
I'm not a visitor like you.
Kwa hivyo unapoenda usiseme nilipata mchungaji mgeni mahala pale.
So when you go out, don't say that you found a preacher visitor at that place.
Nafanya kazi chini ya mchungaji wangu mkuu
Work under our senior pastor,
ambaye ni Kasisi Olacho.
who is Reverend Olacho.
Nashukuru Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya kumuita ili akamtendee kazi.
I thank God for him, for having called him so to work in him.
Na kazi aliyompa ni ya uchungaji.
And the work that he gave him, it is ministerial pastor.
Na kazi ya mchungaji ni Kufuatilia kondoo zake
And the pastor's work is to follow his sheep,
ama kuyachunga kundi lake la kondoo.
to take care of the flocks of the sheep.
Jumapili iliyokwisha nilisema kwamba yeye ni kama Musa kwetu,
Last Sunday when I passed, I said that he is the Moses to us,
ambaye Mungu alimchagua akamweka mbele zetu akatuongoze.
that the Lord has chosen unto us so that he can lead us.
Jambo lile ambalo nataka kusema ya kwamba ninataka kuteka nyara kila nguvu za giza,
The word that I want to say, I want to take up only with the powers of darkness, the powers of sickness every time
mamlaka ya magonjwa ya kila mara ambayo inainuka kinyume na mtumishi wa Mungu,
that rises against the servant of God.
ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba nitampiga mchungaji wa kondoo na kundi lake litatawanyika.
But the word of God says that he will strike the flock shepherd, and his flock shall separate.
Na hilo ndilo ambalo shetani anatafuta.
And that's what the devil seeks.
Lakini asubuhi ya leo katika mimbari takatifu,
But this morning at this holy altars,
hakika maandiko yanasema katika kitabu cha Luka 9 mstari wa kwanza ya kwamba aliwaita wale 12 na akawapa mamlaka kwamba wanapokemea mapepo, mapepo yanatii na yanatoka.
to the word of God says in the book of Luke chapter 9 verse 3, that he called the 12 and he gave them the power that they will take up all of the powers of witchcraft. The evil spirit will obey and come out.
Wanapogusa juu ya wagonjwa mikono yao, wagonjwa wanapata uponyaji.
When they lay hands on the sick people, the sick shall be healed.
Nataka kusema Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, mtumishi wako yuko mikononi mwako.
I want to say the Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah, your servant is in your hand.
Maradhi ya kila wakati ambayo inayomwandama utateka nyara kwa jina la Yesu.
Every sickness of every type that take kind of hold of him, we take hold of it. In the name of Jesus, be moved.
Baba kamutunze, Baba kampe afya njema.
May you take care of him, Father. May you give him good health.
Sote tuseme amen.
Let us all say amen.
Asante Bwana.
Hallelujah. Santara Bozai.
Neno la Bwana ambalo tumelisoma,
The word of God that we've read,
lengo letu la siku ya leo, nasema kwamba kupamba nyumba ya Bwana.
our purpose for today, say that you decorate the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Najua kwamba sisi sote,
I know that we all,
najua kwamba sisi kila mmoja ako na chumba chake.
I know that all we have our houses.
Kuna sehemu ambayo unaingiza kichwa,
There is a place that you enter your head,
mahali ambapo unapumzika,
the place that you get some rest,
mahali ambapo jamii yako inaishi.
the place that your family lives.
Na jambo ambalo tumelisoma
And the word that we've read,
katika Hagai 1:4,
in the book of Haggai chapter 1 verses 4, and we see the Lord says,
naona Bwana anasema kupitia kwa mtumishi wake Hagai,
through his servant Haggai, and he asked this question,
anauliza swali hii: je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao,
that is it time for you yourself to dwell in your panel houses,
iwapo nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika?
and the temple lies in ruins?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hili ni neno ambalo Bwana mwenyewe
This is the word that God himself
alifunua kwa mtumishi wake Hagai,
revealed to his servant Haggai.
na ni baada ya kuona kwamba nyumba yake imeachwa ukiwa,
And if after seeing his house lying in ruins,
nyumba yake imeachwa katika hali ya kuharibika.
that his house has been living in a destruction place.
Nyumba ya Mungu ni mahala kama ambapo tupo,
The house of God is like a place we are in today.
mahali ambapo Bwana wetu wa majeshi Yesu Kristo
That our Lord of hosts, Jesus Christ,
alichagua na akaweka jina lake, ya kwamba mimi na wewe tuje tuingie,
he chose and he kept his name here. That you and me we must enter so that we can worship him,
tuje ili tukaweze kumwabudu, tuje ili tuje tukamwadhimishe.
so that we can adore him.
Aliniita mimi kutoka sehemu ya mbali, akakuita wewe kutoka sehemu nyingine, akatukusanya pamoja, tukafanyika kanisa takatifu.
He called me from a far place, and he called you from another place. And he took gathered us together. We are made to be a holy church.
Na sasa Bwana majeshi alitizama katika Israeli na akagundua ya kwamba watu wengi wamekimbia kutoka katika nyumba ya Bwana na wamerejea katika nyumba zao, akili zao zote wameweka katika hali ya kupamba nyumba zao kibinafsi, lakini wamesahau nyumba takatifu ya Bwana.
And now the Lord of hosts, he saw in Israel, and he found out that many people ran away from the house of the Lord, and they are in many in their houses, and all their minds they have kept in a certain place, decorating their houses, but they have forgotten the holy house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ninaposoma maandiko haya yananikumbusha jambo moja, kwamba Katika sehemu ninatoka, sehemu zile za mashinani, naona makanisa yako na washirika hata zaidi ya 100.
When I read these scriptures, it reminds me one thing, That in the place that I'm coming from, the place of our home country, that we see the churches, they have said like 100, but when you see the house of God, how it is being seen,
Lakini ukitizama nyumba ya Mungu jinsi ambavyo inavyoonekana, inakaa katika hali ya kutupiliwa, inakaa katika hali ya kuchakaa, inakaa katika hali ya kusahaulika.
it is a state of ruin, it is in a state of destruction, it is saying that state of being forgotten.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nakuja kukumbusha ya kwamba mtu mmoja ambaye kwa mfano ni mimi, ninaweza anza leo kufanya mipango ya kujenga nyumba yangu ya milioni 5, na kwa miezi 3 nyumba itakuwa imefika mwisho.
That's why I come to remind you that one person who, for example, I can start today to make plan of building my house with 5 million, and in 3 months, the house will be at lintel level.
Bwana wa majeshi asifiwe.
Praise be to the Lord of hosts.
Lakini inapokuja kwa nyumba ya Bwana, kwa kuwa neno hili ambalo Bwana ananena juu yake limetoka ndani ya mioyo ya watu na wamesahau.
But when I come in the house of the Lord, because it's the word that God speaks about, it has come out of the house of God, and they have forgotten.
Na leo nimekuja nikuambie jinsi neno la Bwana linaposema katika kitabu cha Hosea ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
And today I come to tell you how the word of God, when he said in the book of Hosea, that my people, they perish because of lack of knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia kwamba mimi na wewe ambao tumekaa chini ya sauti hii, nataka nikuambie hivi ya kwamba tunahitaji tuchukue nafasi na kupenda nyumba ya Bwana ili tuhakikishe hata jinsi nyumba zetu zinavyometameta, zinapong'ara, zinapopendeza, na ya Bwana nayo ipendeze zaidi.
I come to tell you that you and I, who are sitting under this voice, I want to tell you this. We need to take a place and to like the house of the Lord so that we can make sure that however our houses are, they are when they are when they are and the house of the Lord shall be more pleasing.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Jambo hili baada ya Bwana mabwana kutazama na kaona watu wamesahau nyumba yake takatifu, wamekimbilia kwa nyumba zao walizozijenga kwa ustadi katika hali nzuri, njia ambayo ni ya kupendeza.
This thing, after the Lord of Lords having seen and saw that the people have forgotten his holy house, they went unto their houses that they set a separate in as good state, the way that is so pleasing.
Lakini anapogeukia nyumba yake anapata ya kwamba inakaa kile tunaita mahame.
And when he stands to his house, he sees that it is stays that place that is forgotten.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Na hapo ndipo mahala takatifu
And that's the place that is holy,
ambapo mimi na wewe tunakuja na tunapiga magoti mbele za Bwana katika madhabahu takatifu.
that you and I, that we come, we kneel down before the Lord in the holy altar.
Lakini la ajabu, madhabahu hayo yameachwa katika hali ya ukiwa.
But it is so that all those altars have been left in a state of ruin.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tunaposonga mbele, nataka tusome mstari wa 6.
When we go further, I want us to read verse 6
Tuone sasa mambo gani Bwana anasema.
and see whatever the Lord is speaking today.
Mmepanda mbegu nyingi,
And you have sown so much and bring in little.
mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi,
You eat but do not have enough.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
You drink but you are not filled with drink. You clothe yourself, but no one is warm.
Naye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia
And he who earns wages earns wages to put
katika mfuko uliotoboka toboka.
into a bag with holes.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana ndiye anayenena
It is the Lord who is speaking.
ya kwamba baada ya hawa watu
That after these people,
kuacha nyumba yake ukiwa,
having forsaken his house to be in ruin,
kuacha nyumba yake katika hali ya kuhamwa,
having left his house to be in destruction,
kuacha nyumba yake katika hali mbaya,
having left his house in a bad state,
maneno haya ambayo tumeyasoma sasa ndio sasa yaliyotukia,
this word that we've read right now is what comes after
ya kwamba unafanya kazi, unajivunia kazi ya mikono yako
that you work, you celebrate the work of your hand,
ambayo unatarajia kitu mzuri mwisho wa mwezi.
that you expect something at the end of month.
Lakini jambo ambalo Bwana amefanya, kwa kuwa tuliacha nyumba yake Ukiwa ameenda ameweka mashimo katika mifuko yetu,
But what the Lord has done, Because you've forsaken his house and left him. He has kept holes into our pocket.
ya kwamba ninapopokea na kuweka ndani ya mfuko, mfuko huu maandiko yanasema umetoboka.
That when I receive and put into my pocket, this bag, the world says that it's Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Mfuko wako waweza kutoboka kwa njia gani?
How can your bag have holes?
Mfuko wako unaweza kutoboka kwa njia hii
How can your bag have holes?
ya kwamba unapotarajia mshahara wako,
That when you expect your salary, sickness arises.
gonjwa linatokea, aidha litakupiga wewe mwenyewe ama litapiga mtoto wako au litapiga mke wako au mume wako ama kati ya jamii yenu.
It's going to strike you, or to strike your child, to strike your husband or your wife, or in the midst of your family.
Na sasa kwa kuwa wewe una kitu mkononi, napata ya kwamba kwa mfano mshahara wako ni 30,000, unapoenda kwa madaktari, wanapopima gonjwa lile, napata ya kwamba malipo baada ya kutibu
And because you have something in your hand, you find out that your salary is 30,000. But when you go to the doctors, and when they take the sickness, when they found out that paying out after being treated, it is 40,000.
ni 40,000. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Yaani Bwana amefanya kwa kuwa ulikataa kuliheshimu neno lake na kuja ndani ya nyumba ya Bwana ili ukaweze kuipamba ikae ni nyumba ya kuvutia.
The Lord has done. You refuse to honor his word. Come into the house of the Lord so that you can decorate to be a house that is pleasing.
Amekugeukia kukupiga na laana,
He has turned to you to strike you with curse.
na laana ambayo ameleta ni laana tu rahisi.
And the curse that he has brought, it is an easy curse.
Umetoboa mfuko katika njia ya magonjwa.
He has made your back to in the ways of sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka nikuambie ya kwamba kuna mambo mengine yanayotendeka katika maisha yetu.
I want to tell you there are things that happen in our lives.
Sio lazima shetani ndiye ambaye amefanya, lakini Mungu anapoona ya kwamba umekataa, umetoka katika njia yake, anaachilia mharibifu
It's not about the devil to have but when the Lord sees that you have refused, you've gotten away from his way, he makes sure that the devil, the destroyer upon your life, you are not going to see good life.
juu ya maisha yako. Hautaona maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa nini nasema kuna mambo mengine Bwana mwenyewe anaachilia?
And why am I saying that the other thing is the Lord that releases?
Ingawa unapata kwamba shetani, kisoma katika kitabu cha Ayubu,
It might be even the devil. When you read in the book of Job,
shetani alienda kwa Mungu.
and the devil went before the Lord.
Wakati wana wa Mungu walipoenda mbele za Bwana, yeye naye pia akatokelezea ndani,
When the children of God went before the Lord, he himself went into, and the Lord asked him that, have you seen my servant Job?
na Bwana akamuuliza ya kwamba nimemuona mtu wangu Ayubu? Akasema nimemuona, lakini umemzingira sana.
Say that I have seen him, but you protected him so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia sikia, enda guza chochote alicho nacho.
And he told him, listen, go, take everything that he has.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiguza, siguze mwili wake.
But when you touch, don't touch his body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Shetani akapata nguvu, akaenda kachukua watoto wa Ayubu wote wakakufa.
And the devil got some strength, and he went, took all the children of Job and they all died.
Kondoo za Ayubu wakachomwa na moto.
Took all his sheep and burnt with fire.
Watu fulani wakashikana vikundi, wakanyakua mali yake, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kachukuliwa.
And other people came together and took all his wealth, the cattle. They were all taken away.
Bwana aliachilia shetani ya kwamba enda ukamjaribu, lakini ndani ya moyo wa Mungu alijua ya kwamba sio kwamba Ayubu anatenda mapenzi yangu
The Lord left the devil that go and but down inside the heart of God, he knew that it is not that Job does my will,
kwa kuwa nimempa mali hii.
but because I've given him all this wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo nasema ambayo tumesoma, nimekuja kusema ya kwamba Bwana mabwana, ikiwa mimi na wewe tutatoka kwa njia ya Bwana, tuache nyumba ya Bwana ukiwa, tuiache katika njia ya kuharibika, anaachilia mharibifu, jinsi katika kitabu cha Malaki kinavyosema
So what the prophet that we read, it has come to say that the Lord of Lords, if you and I are going to move across the house of God and leave the house of the Lord in and leave it in a state of destruction, he's going to release the destroyer. As the way the book of Malachi says,
ya kwamba Bwana anasema pale ataondoa mharibifu,
that he is going to release the destroyer,
yule ambaye anapurukutisha matunda yako kama yangali hayajakomaa.
the one that he takes all of your fruit that has not been ripened.
Lakini hapa
But here,
ataachilia mambo haya ambayo yamehesabiwa
he's going to release these things that have been counted upon your life.
juu ya maisha yako. Unavaa nguo ambazo ni za ni nzito
You wear so heavy clothes,
ambazo ni za pamba tupu,
but they are of full cotton,
lakini bado unasikia tu baridi.
but you still feel cold.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Unaitisha niongezee kikoi, nasikia siko sawa sawa.
You ask to be added as that. You will feel that you're not okay.
Unakimbia kwenda hata kujifunika kwa kitanda, wawekelee blanketi nzito.
You don't even to go and cover yourself in bed in a very heavy blanket.
Maana yake wewe sio mgonjwa.
You are not sick.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba tukiacha nyumba ya Bwana ukiwa,
But the scripture they have said that when you forsake the house of the Lord in ruins,
Bwana atakufanya
the Lord is going to make you to wear warm clothes.
uvae nguo nzito, hautasikia joto.
You are not going to feel any warm.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Unakula wewe uko tu kama mchwa, haishibi.
You are going to eat like this, but you are not satisfied.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Unataka tu kukula.
You just want to eat more.
Maana yake kile ulichopokea Bwana anataka kukiondoa, ubaki bure.
But whatever you received, the Lord wants to remove it so that you can remain in it.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Lakini ukitaka kukata bima
But when you want to gather insurance
kwa ajili ya mali ulio nayo, penda nyumba ya Bwana.
for the wealth that you have, may you like the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Chukua nafasi ya kukuja hapa.
Take a chance. Come into the house of the Lord.
Wewe chukua kifagio, tengeneza nyumba ya Bwana, hakikisha imeng'ara, hakikisha nyumba ya Bwana iko sawa sawa.
Take the sweep. Make the house of the Lord. Make sure that it's clean. Make the house of God is a good stone.
Na zaidi ya yote, katika nyumba ya Mungu, nilisema Jumapili mbili zilizopita ya kwamba kunayo mahitaji, ndiposa ikae jinsi ilivyo.
And above all, into the house of the Lord. I say the two last Sundays there are many needs for it to be in the state that it is.
Kuna mambo kadha wa kadha lazima ifanywe.
There are other things that have to be done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na nikatoa mfano
And I gave out an example that when you enter in that place, there is a certain machine that you set.
ya kwamba unapoingia pale kuna chombo unakanyaga hivi, sabuni inatoka.
There is soap come out.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Unakanyaga pande ingine, maji inatiririka.
And you step, water comes out.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Sidhani kama mchungaji wetu mkuu
I don't think if our senior pastor,
ama alialoketi kazi hii kwa wazee wa kanisa hii.
if he alipatiana any job to our elders,
Nakumbuka alimtuma ndugu Timothy,
I remember that he sent Brother Timothy.
kaenda hapa Kariobangi.
He went at Kariobangi.
Sidhani kama alifika akapata fundi, kamwambia Bwana asifiwe, mimi nimeokoka, nimetoka Kasarani Asem.
I don't know, I don't think if he reached and he gave, told him, praise be to God. I am saved. I come from Arsenal.
Haleluya. Na kuongea katika ndimi na kusema tunataka utengeneze chombo hiki na utabarikiwa.
Hallelujah. And speak and say, I want you to make this machine and you're going to be blessed.
Naye akasema amen.
And he said, amen.
Na kaanza haraka haraka kutengeneza.
And it's to be able to make
Timothy akizunguka akiimba nyimbo za Mungu, kamwambia weka kwa gari, peleka kanisani.
when Timothy went down singing the songs, I said, put in the car, take it to the church.
Sidhani kama ni hivyo.
I don't think so.
Timothy uko hapa, tuambie ninadanganya, ulilipa haukulipa.
If it is so, Timothy here, tell me if it's a lie that you paid.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord. He paid 5,000.
Alilipa 5,000.
Paid 5,000.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Ndiposa mnaona mambo haya yanaendelea.
That's why you see that this thing continue.
Oh, haleluya.
Praise be to God.
Ukiingia kuna dustbin pale, na kanyaga tu mguu, karatasi lile ambalo umepanguzia mkono
When you enter in, there is a dustbin over there. You just step the paper that you switch with the hand and you throw inside.
unatupa ndani. Unaingia kwa mlango, napata kijana ako pale.
When you enter to the door,
Wapi hawa vijana?
you find a young man that is there. Where are they?
Hata na wengine, anakupoint kagari hivi
Arthur and others. Point you the thermal gun.
ni 6,000.
It is 6,000.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Ukimaliza hivyo, kuna kitu kinaitwa sanitizer kiko hapa, unapuliziwa, kiko pale mbele,
When you finish something that is called sanitizer, it is here. You are sprayed upon. It is there in front.
kinanyunyizwa hivi.
It is being sprayed upon.
Kila tunatafuta tuwe safe katika nyumba ya Bwana.
Whatever you are searching, so that we in the house of the Lord.
Mambo haya haiwezi fanyika ikiwa mimi na wewe hatuwezi shikamana, na zaidi ya yote tupende nyumba ya Mungu.
These things cannot be done. Me and you, we cannot come together. And above all, to love the house of the Lord.
Na tutakapopenda ya nyumba ya Mungu, nataka nikuambie ya kwamba Bwana mabwana, Simba ya kabila la Yuda, atashuka maishani mwako.
And if you're going to love the house of the Lord, I want to tell you that the Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah, is going to come down upon your life.
Chochote utakachogusa mkono atakibariki kiwango ya kwamba kama ni biashara hautasumbuka.
Whatever you're going to touch with your hand is going to be blessed in a certain sense. If it is a business, you are not going to suffer.
Kwenda kuweka mabango,
Going, putting banners, we are trying to advertise that I
kutangaza ya kwamba mimi ninauza sukuma yangu hapa Laksam.
am selling my skuma in Luxembourg.
Bwana atawaleta wateja mwenyewe.
The Lord will bring customers himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwa kuwa anajua akikupa takumbuka nyumba yake.
Because he knows when he gives to you, you're going to remember his house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Katika mafundisho yangu siku hizi tatu zimepita, leo ikiwa inaongezeka juu yake,
In my teaching, these 3 days that I day that is being added unto it,
nimekwepa kunena juu ya zaka na sadaka,
I've escaped to mentioning tithes and offering, but I'm talking about a state of giving yourself sacrificially in the house of the Lord.
lakini nazungumzia kuhusu hali ya kujitoa kidhabihu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa mwezi mmoja katika kanisa letu,
In 1 month inside our church,
pengine kama wewe ni mgeni umeingia siku ya leo,
maybe if you are a visitor, you've entered today,
ili tuweze kuhudumia washirika wetu vizuri,
for us to be able to minister to our saints very well,
we need not less than 25,000.
tunahitaji zaidi ya 25,000.
Ndugu yangu Dan Vlem, how much have you received since when we announced this?
My brother Tavle, ni pesa ngapi ambayo umepokea?
Around 13,000.
Karibu 13,000.
Mwezi uko katikati.
The month is at the middle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
We still have a deficit of around 12,000
Tuko na deni ya 12,000
for us to reach the goal
kwetu kufikia ile kiwango ambacho tuliweka, that we kept.
ambayo tuliyoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nilisema na hiyo nitarudia, na mchungaji hii nisamehe.
I said and I will repeat, and Pastor, forgive me for this.
Nilisema ya kwamba for us to facilitate our senior pastor
I say that kwetu kuweza kumgharimia mchungaji wetu mkuu
at least atoke Ruai afike hapa na kurudi,
aweze kutoka to reach this place and go back.
hatuwezi kumgharamia kabisa, lakini we need to do something small.
We cannot take care of him now. Lakini tunahitaji kufanya jambo kidogo.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
It is me and you who need to put something together and be able to give it to our senior pastor for him to be able to enter into a petrol station
Ni mimi na wewe tunahitaji kuweka kitu pamoja na tuweze kumpa mchungaji wetu mkuu kwake aweze kuingia katika mahali pa kuweka mafuta,
na aweze kuweka mafuta kwa gari lake at least mara moja kwa wiki, lakini yeye ako hapa karibu siku tatu kwa wiki.
for him to put fuel in his car at least one day a week. But he's here 3 days a week.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Tunapigwa na ufukara kwa kuwa tunakaa kana kwamba kuna pasia imewekwa kwa macho yetu
We are being stricken by poverty because we see like there is a curtain kept in our eyes.
ya kwamba hatuwezi ona.
We cannot see.
Na Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba hamjui watendao kazi katika madhabahu wanastahili mshahara.
And Paul says in the book of Corinthians that you not know that those who work at the altar ought to have salary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Sisemi ya kwamba mchungaji amenituma nije niseme haya, lakini ufunuo wa neno la Bwana unanielekeza, lazima niseme.
I'm not saying that the pastor sent me to come and say this, but the revelation of the word of God directs me to say this.
Hatuhitaji wakati mchungaji itafika
We don't need another time by the pastor
akuja aanze kuomba msamaha, jinsi ambavyo Paulo anaomba katika kanisa la Korintho
to come and be asked for forgiveness. Like the way Paul asked for forgiveness in the church of Corinth.
na kusema ya kwamba mnisamehe kwa ubaya niliotenda,
I said that forgive me for these banners that I have done, that I did not teach you whatever you ought to do.
ya kwamba sikuwafundisha yapasayo kutenda, nilitumia matumizi yenu, nilitumia kila nilichopata kutoka katika kanisa la Makedonia,
I used your giving that I found at Macedonia, that I used.
ndio niliyokuja nikaanza kutumia kwa ajili ya kazi yenu,
I came to use for your sake,
kwa kuwa alikosa kuwafundisha.
because he did not teach them.
Lakini mimi nimekuja kusema kwa niaba yake
But I have come to say in his stead,
ya kwamba for us to be blessed by God,
kwetu sisi kubarikiwa na Mungu,
we must be able to make sure that we facilitate our pastor.
lazima tuweze kujua ya kuwa lazima tuwezeshe mchungaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hilo ni mojawapo ya neno litakalofanya Katika maandiko haya tumeyasoma,
That's the one of the word that will do, the word that you've read today.
linaingia mahala hapa
It enters into this place that is going to be done.
ya kwamba hilo litafanya. Wakati ambapo anaweka 500 kwa gari lake ili akuje hapa na kusema kuniombea mimi na wewe, Bwana mabwana atabariki wewe uliyetoa.
When it's going to keep 500 or so that he can come here and pray for me, and the Lord of Lords is going to bless you that you gave.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Nilisema na ninarudia,
I said and I will repeat.
nimekuwa hapa for more than 15 years
I've been here kwa muda wa miaka 15.
na sijawahi ona siku
I've never seen a day that the pastor that he has stood here and in a way of conning.
ambayo mchungaji nimesimama hapa na njia ya utapeli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Na nyinyi wachungaji mnaokuja nyuma yetu, kwa kuwa sisi tumeanza kuingia kwa huu mlango,
And you pastors that are coming before us, for us we've started coming to this door.
tunaelekea.
We are going out.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Ni nyinyi mtakao kuja kuhubiri hapa, vijana mlio hapa.
You are the ones that come to preach the young people.
Hata kama tutakuwa tumepumzika, pengine tumelazwa pamoja na mababu zetu, nataka nikuambie ya kwamba mhubiri injili ya ukweli.
Even if you are going to rest, maybe you have been kept to rest with our forefather. I want to tell you that you preach the true gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Injili ya utapeli katika nyumba ya Bwana,
The calling gospel in the house of the Lord.
kama kunaye atakayeinuka nao kwa madhabahu haya,
If there is one that is going to rise in this earth, may he be cast in the name of Jesus.
na alaaniwe katika jina la Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Soma maandiko, elekeza watu wa Mungu, washawishike ndani ya moyo ya kwamba neno ndilo limesema ajitoe kutoka ndani ya moyo, na hapo ndipo atakapobarikiwa.
Read the scripture. Direct people of God. May be convinced in their heart that this today just said, I give from my heart. And that's where it's going to be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Juzi nilikuwa na vijana asubuhi, nilibebwa kwa gari letu la kazini, kama mimi na dereva peke yake.
But yesterday, it was yesterday, early in the morning I was carried in our vehicle. It was me and the driver alone.
Tukaanza kuongea mambo ya Mungu.
We started talking about the things of God.
Kaniambia jambo, kuna kanisa moja hapa mjini,
And he told me something. There is a church in the city.
lakini siruhusiwi kutaja ni gani.
I'm not allowed to mention its name.
Kaingia, alipoingia akasikia, sikia,
We came inside. When he came in and he listened, listen.
kama unajua hauna pesa
If you know you have no money, go out.
toka nje. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Maana yake kile ambacho kinahitajika mara pale
Meaning that whatever is needed in that place, it is your money and not you.
ni pesa yako, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na akasema ninaposema pesa, I'm not talking of 50 shillings.
And he said, whenever I say money, siongei juu ya 50, siongelei juu ya shilingi 100.
I'm not talking about 100. Anzia 1,000 kwenda mbele.
Start 1,000 and above.
Hiyo ndio pesa naongea.
That's the money that I'm talking.
So if you have less than 1,000, you don't have your space in this house.
Kwa hivyo kama uko na shilingi chini ya 1,000, hauna nafasi katika nyumba hii, unahitaji kuondoka.
You need to go. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Huyo ni mtumishi, ni mmoja anayeitwa mtumishi wa Mungu.
That's one of people being called the servant of God.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Huyo mzee akashangaa ya kwamba ni wapi ilisomwa ya kwamba lazima
And that elder was so perplexed. Where was it read that it's a matter?
niwe na 1,000 kwenda mbele,
I must have 1,000 and above.
na kuna mambo fulani inaendelea mahala pale.
The other things that are going through that place.
Nashukuru Mungu haya hayajawahi fanyika hapa,
I thank God because this has never been done in this place.
kwa kuwa hatuko hapa kukuja kutapeli, lakini tuko hapa kukuelekeza ya kwamba ukutane na baraka zako kutoka kwa Mungu.
Because we are not here to come and con you, but we are here to direct you, that you meet with your blessing from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kasema akiwa amesimama,
I say when he stood,
kawa mchungaji, sasa miujiza imeanza.
the pastor, that miracles started happening.
Sasa watu wanaangushwa.
People have been falling down.
Yeye akawa amesimama kidete kabisa.
Him, he stood so firmly.
The so-called ushers
Na wale ambao wanaitwa mashemasi,
walitokea wakamgonga huku, akaenda kuanguka, kaokota kiti, sasa akajihami.
they came from around, knocked. When he went to fall down, he came and picked a chair and was up.
Hiyo ni nyumba ya Mungu ambayo sarakasi zinafanyika ndani.
That's the house of the Lord. That theatrics are being done.
Maana yake ni utapeli ambao umeletwa.
It is meaning that calling has been brought in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia ya kwamba wewe na mimi tufuate hii maandiko ya kwamba tusiache nyumba ya Mungu
I've come to tell you that you and I, let us follow this scripture. That we should not leave the house of the Lord
ikae katika hali ya ukiwa, ikae katika hali ya kuharibika.
to lie in ruins, to lie in destruction state.
Nataka mimi na wewe tushikane mkono.
I want you and me to join hands together.
Kanisa hili, kama wewe ni mgeni,
This church, if you are a visitor,
kaa ukiwa uko sawa sawa.
sit comfortably.
Hatutarajii landlord kuja hapo kwa mlango
Don't expect a landlord to come in the door.
ati anakuja kusema ya kwamba nimekuja kwa vile najua nitawapata siku ya Jumapili,
That coming to say, coming because I know I find you in Sunday.
hamujanilipa rent yangu ya mwezi uliopita.
Not paid me my rent of last month.
Hapa ni kwetu nyumbani, na kuna watu wachache walioshikamana mikono
This is our place and home. There are few people who came up together
na wakafanya tendo hili.
and they done this thing.
Leo hii tuko mahali panaitwa petu,
And today we are in a place that is called our own.
na ninaamini ya kwamba watu hao hawako vile vile walivyokuwa.
And I believe that those people, they are not the same way that they were.
Kuna kitu Bwana anatenda katika maisha yao.
There is something that the Lord is doing unto their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Najua kwamba lazima kama alikuwa hapa, angalau alipanda kidogo.
I know it is a must. When he was here, at least he rose above.
Hayuko pale pale
He's not in that place where he was.
mahali ambapo alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Usimjaribu Mungu.
You just try God.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord for the little that you have.
Kwa kile kichache ambacho uko nacho, leta kwa nyumba ya Bwana.
Bring into the house of the Lord.
Nimesema hiyo ndio njia pekee ya kukata bima
He said that that's the way that you get an insurance for the wealth that you have.
kwa mali yako ulio nayo, ya kwamba Bwana anaenda kuachilia malaika wa kuja kuilinda.
The Lord is going to release the angels to protect.
Na ndiposa maandiko anasema katika Zaburi 127
That's why the scripture says in Psalms 127
ya kwamba wewe ujengae nyumba pasipo kumhusisha Mungu, wewe unafanya kazi bure.
that you who build a house without God, you do in vain.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Usiku wewe uko na mkuki umekaa kwa mlango yako na ngoja adui akikuja atajua.
You are up. We wait for enemy to come.
Bwana anasema kwa hayo maandiko ya kwamba wewe unakesha bure.
God saying in this scripture that you take up the night in vain.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo hauna ujanja mwingine wa kutunza mali ambayo Bwana amekupa.
So there is no other way. Take care of the wealth that the Lord has given to you.
Ipatiane kwa mikono ya Bwana,
Give it unto the house of the Lord.
na Bwana wa majeshi atatunza iliyobaki.
And the Lord of hosts is going to take care of what remains.
Bwana anasema ni sehemu ya 10 pekee
The Lord says only 10%
ambayo anataka kutoka kwako, lakini ingine yote 90
that he requires from you. But all other 90, that's yours.
hiyo ni yako, enda ufanyie mambo yako, lakini sehemu ya 10 peke yake.
Go and do it for your own thing. But only 10%. Only.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasoma hadithi nyingine, kaona kwamba kulikuwa na jamaa fulani tajiri,
I read a certain story. There was a certain rich man.
kawa na mwingine maskini.
There was someone who was poor.
Huyo maskini alikuwa analia kila uchao, na kibahati akakutana na huyo tajiri.
The poor was crying every time. And for amazing that he got in touch with the rich.
Tajiri lipomwangalia kaona huyu jamaa kuna hitaji, akamwambia fanya hivi,
When the rich saw this poor, he saw that he had He said, do this.
nataka nikupe kazi.
I want to give you some work.
Niko na shamba ambalo ni la kukuza mchele.
I have a farm that is being grown rice.
Hiyo mchele nataka kuweka chini yako, wewe ndio utakuwa unatunza, unauza, lakini ikifika baada ya mavuno nitakujia tu sehemu ya 10 peke yake.
I want you to take care of that rice I'm going to sell. But after harvest, I'm only going to come for 10%.
90% itakuwa ni yako.
9% itakuwa ni yako. It's going to be yours.
Jamaa akaanza kazi kwa furaha, kwa kuwa sasa ameinuka, akafanya akapata mapato mengi katika shamba lile alilopewa.
The man started work because he had risen. He made and got so many in the farm that he was given.
Mbegu amepewa, fanyakazi amepewa, but he was only to submit 10%
He was given everything. Lakini ilikuwa apeane tu 10%
of the total income
ya ile ya malipo yote ambayo alikuwa amepokea.
that he had received. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mwenye shamba kukuja
The owner of the farm to come, he knocks at the door.
anagonga hodi, nimekuja sasa unipe sehemu yangu.
I'll just come for you to give me my portion.
Namwambia haukukuwapo wakati nilikuwa nafanya kazi, mimi ndio nimefanya kazi hii miaka yote, mimi nafanya, wewe haukuja.
He said, no. Not there when I was working. I'm the one who worked. All these years I work and you're not coming.
Sasa imekuwaje unahitaji na sehemu katika mapato yangu?
So how is it? And you need a portion in my earning.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hivyo ndivyo mimi na wewe tulivyo, ya kwamba Bwana amekubariki na kazi, amekubariki na biashara, amekubariki na mali tofauti, lakini inapofika wakati wa kuchukua tu sehemu ya 10, just 10% of your total income,
That's how you and I are. The Lord has blessed you with the job, blessed you with the business, blessed you with wealth, differently. But when it reaches that time, kuchukua 10% ya mapato yako,
naanza kuona kwamba ni kama unanyang'anywa.
you start seeing that it's like it's being taken away from you.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Najaribu kumalizia kwa kusema ya kwamba mimi na wewe tunahitaji tukate bima kwa ajili ya kile Bwana ameweka kwa mikono yetu, ya kwamba tumtolee sehemu ya 10, tulete katika madhabahu matakatifu.
I'm trying to finish by saying that you and I, we Need to get an insurance for whatever the Lord has kept into our We should give 10%. Bring unto the holy altar.
Hallelujah.
Na Bwana mabwana ambaye aliyekuwepo, aliyepo na atakaye kuwepo, anaenda kukubariki.
And the Lord of Lords, who was and is and is to come, is going to bless you.
Yeye ni Alfa na Omega, Simba wa kabila la Yuda.
He is the Alpha and the Omega, the Lion of the tribe of Judah.
Praise
Akiguruma, kila aina ya uharibifu
When he roars, every time of a kind of destruction
Hallelujah.
unatetemeka.
is going to shake.
Kila ufalme wa giza anapoguruma unajikunja.
Every soul of the darkness, when it roars, it's going to take be overtaken.
Barikiwe sana.
May you be blessed.
Asante.
Thank you, Jesus.
Thank you.
Hallelujah. It's 15 minutes to midday, and our second service should start at 12. And therefore, we are under pressure to finish. I have just seen the registration department send me text that the second service is full.
Kwamba ibada ya pili imeweza jaa
44 people have already registered.
watu, hivyo tunahitaji kumaliza.
So we need to finish. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to thank God for the teaching.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa mafundisho.
At the beginning of this year,
Tulipoanza huu mwaka,
God gave us the theme for the year 2020.
Mungu aliweza kutupa kauli mbiu ya mwaka 2020.
And God spoke to us, it is a year of what?
Na Mungu akanena nasi ni mwaka wa nini?
2020 is a year of restoration. And even though COVID-19 came,
Hiyo hata kama corona 19 iliweza kuja,
God's plans are different from the plan of man.
mpangilio ya Mungu ni tofauti kutoka kwa mpangilio ya wanadamu.
I still believe that God is going to restore the church.
Bado naamini kwamba Mungu ataenda kurejesha.
And let me tell you something.
Na wacha nikwambie kitu.
There is still something good that can come out of COVID-19.
Kuna kitu kizuri ambacho bado kinaweza kuja kutokana na hii COVID-19.
Even with these difficulties,
Hata wakati huu mgumu mno,
there is still positive things that will come.
bado kuna mambo mazuri yatakayokuja.
So the man of God was talking about us becoming better
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia sisi kuweza kuwa wema
if we do that which is right.
kama tutafanya kile ambacho ni sawa.
I have tried to read other Christian material
Nimejaribu kusoma maandiko mengine iliyoandikwa ya Kikristo na vitabu vingine,
and other books, and I have come to find out
na nimeweza kuja kugundua
that the people who are blessed in life
kwamba watu waliobarikiwa kwa maisha
are the people who have served God.
ni watu ambao wameweza kumtumikia Mungu.
I know he has mentioned about me,
Najua ameweza kumtaja kumhusu,
but I have always said, don't worry much about me.
na pia nimemwambia kila wakati usijali kunihusu, naweza kuhusu Mungu.
Worry about God. And a quick example, a quick one.
Na mfano wa haraka, leo itakuwa mwisho
Today will be the deadline for us to pay our internet.
Yesu tukuweza kulipa hii internet, na tumeweza kupewa hii net hapa, nalipa shilingi 2500.
We are connected to internet. We only pay 2,500. Don't give pastor 2,500.
Usimpe mchungaji 2500, enda umuone pale,
Go and see him. He will give you the M-Pesa number
takupa ile namba yetu ya account ya M-Pesa kwa yule ambaye anatupa ile uwezo.
for our internet provider. Pay and God will bless you.
Lipa na Mungu atakubariki.
We have a water meter there.
Kuna maji pale, chukua account ya mita kutoka kwa mzee Daniel.
Take the account number from Elder Dan. Inquire what is the outstanding balance.
Naweza kuulizia deni ni gani au lipi, naweza kulipa pale.
Pay it up. Somebody say amen.
Tuwaseme amina.
2-3 people come and say,
Wawili watatu wanakuja na kusema
we want to buy a new cordless mics.
tungependa kununua ile microphone ili itumie waya, shilingi ngapi?
How much is it? He inquired, Brother Timothy inquired the other day. He told me it is 20,000.
Aliweza kuulizia Bwana Timothy akaambiwa 20,000.
3, 4, 5 people come together
Watu wawili watano wanakuja kwa pamoja, sema tumetumia hii kwa miaka nyingi, tunaweza nunua nzuri zaidi.
and say, we have used this for many years. Can we buy a better one? Then our Soloists can have enough mic to use.
Sasa viongozi wa nyimbo wanaweza kuwa na vipaza sauti vya kutosha.
That is what pastor is talking about.
Hivyo ndivyo mchungaji anazungumzia, kurembesha hekalu la Mwenyezi Mungu.
Beautifying the house of God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is not just about the pastor.
Sio kuhusu mchungaji tu, fanya kazi na mikono yangu, naweza lisha jamii yangu.
Here I work with my own hands. I can feed my house. Amen.
Amina.
But let us beautify the house of God.
Lakini wacha turembeshe hekalu la Mwenyezi Mungu.
I was amazed one day
Alishangazwa siku moja
when a brother called me and said,
wakati ndugu alipiga simu na kusema,
Pastor, when you were in the conference, the keyboard was not playing well. What was the problem?
mchungaji, tulipokuwa katika washa ile kipaza ile kinanda kwa kinafanya kazi vizuri.
And Levi said, our keyboard is old.
Na Daudi akasema ile kiombo chetu kizee.
So they agreed among themselves. They went to
Wakakubaliana kati yao na wakaenda
the shop where these damn things are being sold.
ambayo hizi vitu zinanunuliwa
Now it was sound what? Credible sound.
katika duka la Credible Sound.
And they went and bought this thing.
Wakaenda wakanunua hii kinanda.
How much was it?
Ilikuwa shilingi ngapi?
150,000. He paid, they brought it here.
150,000. Walilipa, wakakileta hapa.
I don't play it in my house.
Si kichezi kwa nyumba yangu.
They beautified the house of God.
Walirembesha hekalu la Mwenyezi Mungu.
What is it that you can do?
Ni nini hiki ambacho unaweza kufanya?
Now, I believe, and the Bible has said, if you beautify the house of God, God is going to honor you.
Ninaamini na Biblia ambayo imesema kama utairembesha hekalu la Mwenyezi Mungu, Mungu ataenda
And God shall honor your business.
na Mungu ataheshimu biashara yako, na Mungu ataheshimu jamii yako.
And God shall honor your family. Somebody shout amen.
Waseme amina.
Time to talk about poverty is over.
Wakati wa kuzungumzia kuhusu maskini umeisha.
Especially in the house of God.
Zaidi ya mno kwa hekalu la Mwenyezi Mungu.
We are the children of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
My brother, you know what?
Ndugu yangu, wajua ni siri uliyokuwa nayo ndiposa upate kura yangu na kura yake na kura yake pale na ile kura nyingine.
The only secret you have for you to get my vote, and get her vote, and get his vote, and get the other vote. Dedicate yourself to Jesus and serve God.
Weza kujitoa kwa Mwenyezi Mungu na mtumikie Mungu.
Don't come here and give Pastor 10,000.
Usiweze kuja tu na umpe mchungaji 10,000.
I don't need it. But buy this stand, 6,000.
Sihitaji hiyo. Lakini ukinunua ile stand pale 6,000, nunua ile kamera pale,
Buy this camera. Sorry, I touched it. You are sorry, Paul. Buy it.
weza kuinunua.
Amen.
Amina.
How much is it?
Ni shilingi ngapi?
40 what thousand? Niko hayuko ndio tulienda kuuliza naye.
40,000 na ngapi? Is the one that you want to get.
I asked one, the video camera one, very nice one, 115,000.
Nauliza ile ya video pia 115.
That is a bit on the higher side.
Hiyo iko juu sana.
Just buy this one. Go.
Nunua labda ile pale.
I can give you the name of the shop.
Naweza kupata jina la duka, enda na ununue.
Go and buy. Pastor is not a photographer. I don't need this thing.
Mchungaji sio mpiga picha, sihitaji hiyo kwangu na sitatembea nayo.
I'll not even work with it. I have two I don't use.
Niko na mbili hata sizitumii.
I don't know even how to take a photo.
Sijui jinsi gani ya kuchukua pichari.
Amen.
Amina.
Buy it in the house of God.
Ninunue kwa hekalu la Mwenyezi Mungu.
This church do not have a camera.
Hili kanisa halina kamera.
We are hiring these two.
Hiyo tunazikomboa.
If two people come together, or three or four or 10, buy it.
Kama watu wawili watakuja pamoja, au watatu au wanne au 10, mkinunua moja, tunarembesha kanisa la Mwenyezi Mungu.
You are beautifying the house of God. That is what we need to do.
Hiyo ndio tunahitaji kufanya.
And God shall in return bless our life.
Na Mungu ataweza kurejesha na kubariki maisha yetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm waiting for somebody to come and say, Pastor,
Nasubiria kwa mtu kuja na kusema
what else would you like us to do for the house of God to be more beautiful?
ni nini pia ungependa tuweze tufanye ndiposa hekalu la Mungu liwe rembo zaidi.
I will not tell you, buy a chair in my house.
Sitakwambia nunua kiti cha nyumba yangu, la hasha.
No. Imagine that's who I am.
Hivyo ndivyo nilivyo.
There are a lot of needs here.
Kuna mahitaji mengi hapa,
Just do something.
naweza kufanya kitu.
These guys told me they need another camera here.
Wanahitaji kamera nyingine hapa to show you there.
Ya kuonyesha nini? By the way, hizi vitu wanafanya sio vituko.
And this thing they are doing, they are not fanatics.
Go to Instagram utapata sisi.
You'll find us in Instagram, Facebook pia tuko pale, YouTube tuko pale.
Enda Facebook utapata sisi. Enda YouTube utapata sisi. Just type Asem Kasarani.
Naweza kuna kili inacheza mahali pale.
It is scrolling down there. Hata ile campaign umefanya, they will see it.
Campaign that you did here, they will see there.
Amen.
Amina.
So they need another camera here.
Wahitaji kamera nyingine hapa.
Stand ni 6,000.
6,000 for the stand.
Kidogo hii. Kuna zile hata za 50,000 moja.
There are those even for the 50 you can buy this small nzuri, lakini sio ghali.
We can't afford that one. We can buy this good, good but cheap. They need another one here.
Wahitaji nyingine hapa.
Your pastor is a poor man. He can't afford.
Mchungaji wetu ni mtu mweusi, lakini Mungu, mipango ya Mungu ndio nzuri.
But God's plan is the best. God knows Justus may not have money.
Mungu anajua Kwamba Yusto anaweza kuwa hana, lakini leo tuko 56 hapa.
But today we are 56 people here. If each one of us, we are blessed differently, the way our fingers are, he will bring 10, he will bring 5, he will bring 2, he will bring 1,000, he will bring 200, another one will bring 50.
Kama kila mmoja wetu tumebarikiwa vitofauti, jinsi vidole vyetu hivi, ataleta 10, ataleta 5, ataleta 2, ataleta 1, ataleta 200, mwingine 50 shillings.
Together, we get 100,000.
Pamoja pata ile 100,000.
That is God's plan.
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
As a church, hakuna mtu ataumia.
Hilo ndilo kanisa. There is no one who shall suffer because of given equally.
You have given small, small, small. It is even a pity. It is shameful for a big church like this to hire a camera.
Na ni pia ni huruma, ni aibu kwa kanisa kubwa kama hili kuweza kukomboa kamera.
Yet we can afford to buy.
Sasa tunaweza hata nunua.
That's what the pastor was talking about.
Hivyo ndivyo mchungaji alikuwa anazungumzia.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, God's plan
Unajua mipango ya Mungu
is so simple only if we cooperate.
ni rahisi kama tu tutafanya kazi kwa pamoja.
We can buy a big red carpet in this church and nobody will even feel it.
Tunaweza nunua zulia kubwa na hakuna mtu atakayehisi.
Hallelujah.
Haleluya.
I have a bishop friend of mine. He will be coming here to speak one of these days.
Kuna askofu rafiki ambaye atakuwa anakuja moja wapo ya siku hizi.
Elders came together and they said, huyu pastor ameendesha hii Toyota 100 for too long, far too long.
Wazee walikuja pamoja. Sema, this pastor has been driving for this Toyota for kwa miaka nyingi.
Want to buy a car.
Nataka kununulia gari.
So they moved around, they moved around.
Wakazunguka hapa na pale
Secretly, they began raising money.
kwa kujificha, kaanza kuchanga hela.
They never announced in church.
Hawakutangaza kanisani.
Walikuwa wanaenda kwa kundi ya wasee wanasema, mwezi hii tung'ang'ane tuone tutachanga nini.
They were going to the group of elders. We say this month, try to raise some amount.
Wakichanga 100,000 wanaweka.
Raise 100, they put it aside.
Wanaenda kwa kundi ya wamama tunachanga ngapi?
They go to the mothers group.
I met him. He's called the Bishop of Pefa.
Alikutana naye, anaitwa Askofu wa Pefa,
And they bought him a little car mzuri.
akamnunulia gari nzuri, Prado TX.
Kanaitwa Prado TX.
It's not expensive, sio ya gharama mno, milioni 5 6.
Si ghali. Not very expensive. Milioni 5, milioni 6 up. Washirika.
The saints
They humbled that man.
waliweza kumnyenyekesha yule mtu.
Can you imagine coming to church one Sunday morning,
Unakuja kanisani ibada moja,
preaching the way we are preaching?
unahubiri jinsi unahubiri.
Then after preaching,
Baada ya kuhubiri, mzee
an elder says he has something to announce.
anasema kuna kitu cha kutangaza, kisha nampa fursa, simama na kusema, mchungaji,
Then I give him a chance. And he stands here and he says, Pastor, we have bought you something small.
umeweza kununulia kitu kizuri, naweza kuchukua hii funguo.
Take this key. Then niende pale nje, nikute kuna baiskeli.
When I go outside there, I get a bicycle outside.
Natamani kuendesha ka baiskeli lakini siwezi afford.
I will desire to ride that bicycle, but I cannot afford.
Nipate tu kako.
When I get that, how will the pastor feel?
Pastor atasikia aje? Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what the man of God was talking about.
Hiyo ndio mtumishi wa Mungu anazungumzia.
What is it that you can do?
Nini ambacho unaweza fanya?
Mwana, you are sitting in the sunshine.
Wala unakalia kwa jua pale.
It is not my wish.
Sio kupenda kwangu.
Plot is there.
The plot is there.
Why should you sit in the sun?
Kwa nini unaketi kwa jua?
Can't five people come together and say, can we buy a tent, a nice one?
Watu watano hawezi kuja pamoja na hema nzuri ya kufunika pale na inawekwa.
And it is put here. Nani amewazuia?
Who has rejected that?
Hello?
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 2020, no more spirit of poverty.
Mwaka 2020 hakuna roho yoyote ya umaskini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
2020, no more complaining.
Mwaka 2020 hakuna malalamiko tena.
Even you young people, the Lord is going to make a way.
Hata nyinyi vijana, Bwana anaenda kutengeneza njia.
The Lord is opening the heavens.
Bwana anafungua njia, barabara kubwa, barabara ya baraka, na itashuka chini.
The way of blessing will start to come down. When the church of the living God will lift up their hands and say, see what the Lord, the Lord God of hosts, has done.
Kanisa la Mungu aishio itainuliwa, itainua mikono na kusema, tazama kile Bwana wetu wa majeshi ametenda, kwa sababu umetenda kitu katika hekalu la Mwenyezi Mungu.
Because you have done something in the house of God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Go and buy a speaker.
Enda nunua hata ile speaker.
I was saying, Brother Dan, we need, give me one chair.
Kwa anasema Bwana Daniel,
Give me one chair.
nipe kiti kimoja tafadhali.
Brother, no, this one. Let up. I was saying, we only have 11 board members of this church.
Na wanakamati 11 tu.
So I was saying, I was just thinking, alone,
Unasema alikuwa akifikiria yeye peke yake,
what is it I can do to make the church more beautiful?
nini naweza fanya kulifanya hekalu kuwa nzuri zaidi.
I think I'm the one who bought this with my wife. I can't remember how.
Kila wao ndio walinunua hizo viti pamoja na mke.
So I was thinking and I said, I'll come to you and say, can two people come together and buy this?
Nitakuja kwako na niseme watu wawili wanaweza kuja pamoja na wanunue hizi viti.
I saw somewhere in Carrefour, 3,000 and something.
Naliona pahali karibu duka la Carrefour 3,000 na kitu.
Cheaper. At least me, I bought about 6,000.
Nalinunua 6,000, lakini
Then we can have these front seats for church leaders.
naweza kuwa na hizi viti mbele za viongozi wa kanisa.
If we have 8 chairs like this,
Kama tuko 8 ya hizo viti hapa, when a honorable comes, come and sit here.
mheshimiwa kama huyo akiingia namwambia keti hapa, Hallelujah.
Amen.
Lakini anaketi maana na yeye amenunua tatu.
But he sits because he has bought to aseme amina.
Can somebody say amen? Sasa ataketi sawa sawa.
And he sits feeling well.
Mheshimiwa hata akikuja, because pia ako hapo, hata yeye 2022 pia anatafuta.
Honorable Arthur also he comes because he's in that category. Even in 2022 is vying.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa mimi nawaangalia tu, kazi yangu ni kuwaombea.
And I just look at you. My job is to pray for you.
Do something.
Fanya kitu.
Hii sio maneno ya mzaha.
It's not about joking.
You know, I tell people, I slept on a cow skin.
Wanaambia watu, nalilalia katika ngozi ya ng'ombe
1978, 79, 80, 81, 82, up to 83.
8 80 kule,
My mattress
ile godoro langu
was cow skin. And I'm not ashamed.
ngozi ya ng'ombe na siaibiki.
Wewe toka hapa, say what you want.
Naweza sema kile unahitaji, sio shida yangu.
It is not my problem. The problem was for my father and my mother, not mine.
Shida ilikuwa labda na wazazi, lakini nalizaliwa
Me, I was born. And I could sleep off what was available.
na ningelalia kile ambacho kilikuwemo wakati huo.
That wasn't my fault.
Hiyo ilikuwa makosa yangu, lakini nilipokuwa silalii hiyo ngozi tena.
But when I grew up, I no longer sleep on the skin. And you know why?
Wajua kwa nini?
I have dedicated my life to the work of God.
Nalijitoa maisha yangu kazi ya Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Ndiyo, kila wakati napopata kitu kidogo nafikiria kuhusu kanisa.
Every time when I get something small, I just think about the church. What is it that I can do?
Ni nini hiki ambacho naweza kifanya? Ni nini hiki ambacho naweza kifanya?
What is it? But in 2020,
Lakini mwaka 2020 lazima ubarikiwe.
you must be blessed. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You must be blessed.
Lazima ubarikiwe.
I send you an WhatsApp photo.
Alikutumia picha katika WhatsApp.
Open your WhatsApp, you will see.
Fungua utaiona.
If you had seen today, I would have said something.
Kama ulikuwa umeiona leo nalisema kitu.
Look at it, then we will say next Sunday.
Tazama kisha tutasema Jumapili ijayo.
Think of something.
Fikiria kitu.
Ochieng, think of something.
Bwana Ochieng, fikiria kitu.
Angalia sasa, hata ukiwa na baridi huvai koti, unatoka tu jasho sasa.
I mean, if you there's call, just you are just sweating because now of the salvation.
Kwa sababu sasa ya wokovu. Na anajua kile nasema.
He knows what I'm talking about.
Watu wengine baridi inaua, vile huyo anasema.
The people who are killed, the call is killing them.
Amen.
Amen.
Na sina ubaya ule amevaa koti kama mimi.
I have no bad intention for those who wear coats.
Nimevaa tu ili pastor wenu akae smart, si kwamba nasikia baridi.
I'm wearing for us to be well and smart.
Hallelujah. So I want to pray for you.
Ningependa kukuombea.
I want to pray for you. What is your need right now?
Ningependa kukuombea. Hitaji lako ni lipi? Sasa hivi.
Right here.
Hapa ni kazi, biashara, ni ndoa.
Is it a job? Is it a business? Is it marriage? What is it?
Ni nini hiki?
You need joy?
Wahitaji amani, wahitaji amani.
You need peace. What is it that you need?
Ni nini hiki ambacho wakihitaji leo katika jina la Yesu?
Today, in the name of Jesus, right here at the Holy Altar, we want to decree, we want to declare that God of heaven, the Lord God of Abraham, Isaac and Jacob, is going to meet each one of you at your very point of need.
Mahali hapa watakatifu madhabahu, na ningependa kutangaza kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kutana na kila mmoja mahali penu pa mahitaji.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu, atajibu maombi yako, atajibu kilio chako, ataweza kutengeneza maisha usoni, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
He will answer your prayer. He will answer your cry. He will defend your destiny because he is a faithful God. Lift up your hand wherever you are right now.
Inua mikono yako mahali popote ulipo sasa hivi.
Hallelujah. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, I commit every hand that is lifted high unto thy throne, Lord. You know the need of their souls, the desires of their hearts. Jesus, we call upon your divine name. Intervene in their situations, Lord. Open a window and a door of blessing in the lives of your children. And devil, we bind you. Evil spirits, we resist you. We pull down all your shenanigans right now in the name of Jesus. We declare in the name of Jesus that your children are blessed. We declare in the name of Jesus that they shall know peace. They shall have joy. Because the joy of the Lord is our strength. As they go home, my Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah, get hold of their hands, my Savior. Lead them, Lord, even as they go out and come in. They shall experience God's power and God's authority in the name of Jesus. We decree healing upon the sick bodies right now. We decree blessings upon the children of God. These ladies are blessed.
In the name of Jesus. Someone say amen. These ladies are blessed in the name of Jesus. These gentlemen, they are a blessing in the house of God. The young people, in the name of the Lord, they are blessed. For 2020 is a year of restoration. Bless them, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Somebody shout amen. Somebody shout amen.
Amen.
Sister Beatrice, come here.
Mama Beatrice, njoo.
Come and kneel here. I want you to stretch your hand forth right now.
Unyoshe mkono wako mbele.
Mama Brian, you will come here.
Mama Brown utaweza kuja.
Mama, come here.
Mama Mary utaweza kuja.
I want you to pray.
Penda muweze kuomba.
Stretch your hand here.
Nyosha mikono.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We want to pray for this mother.
Ningependa kuombea huyu mama kwamba Bwana wa mbingu aweze kumponya,
The God of heaven may heal. May heal her legs.
aweze kuponya miguu zake, aweze kuponya mwili wake, aweze kumlinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May heal her body. May protect her. In the name of Jesus. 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 Receive healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Tunavunja kazi za Lucifer. Tunavunja kazi za wachawi. Tunakemea mapepo hii ambayo ilichukuliwa mahali ambapo alikuwa amekanyaga. Tunachoma hii uchawi kwa jina la Yesu, ondoa. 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 Kwa damu ya Yesu mtakase. Kwa damu ya Yesu mfungue. Haya machura, hizi nyoka ambazo zimelalia vitu zilizochukuliwa kwake, siku ya leo tunachoma katika jina la Yesu. Choma katika jina la Yesu, choma katika jina la Yesu, choma. Anafunguliwa, anawekwa huru kwa jina la Yesu, anawekwa huru kwa jina la Yesu, anafunguliwa kwa jina la Yesu, anakombolewa. Lift up your hands right now. Come on, somebody, lift up your hands. Tell God thank you. Tell God thank you. Tell God thank you, Lord. Give the Lord a big hand clap.